Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiposti kuhusiana na ujio watu wawili, No, watu watatu,
wa familia watatu. familia ya Diamond Platnumz ambao yani mke aliyekuwa mke
kwamba mzazi mwenza mkubwa wa Diamond Platnumz
au ex mkubwa.
Ex mkubwa.
Kuna ex mdogo na ex mkubwa, ex wakati nini. Ai, hatari sana burudani, ustaa la sana ndugu yangu. Warembo kama wale yani unajisikiaje yani kwamba kuna Hamisa Penishaza naye nitaka nikimuita anakuja, kuna ZARI kajileta mwenyewe, kuna Tanasha pale Kenya. Kwa maana yake ni burudani fulani hivi, alafu bado kuna zile mchepuko kina Osholini, kina nani nini, kina yani wengi, yani ukimwangalia, yani mwende akiangalia hata kama yupo anaangalia TV yako na sio Osholini anaongea ongea, no mimi chombo nyesha. Akiwa Tanasha si muziki ngoma mpya lazima sina wewe. Huyo mtoto huyo nimekaa naye sana miezi kadhaa hapa, miaka kama mwaka hivi. Kwa hiyo ni burudani ambayo anaonyesha, japokuwa sio wenyewe wanasema sio vizuri bana, mwanaume anakuwa hivyo.
Sio vizuri.
Sio vizuri nini? Mwacha ile burudani, maisha ni mafupi, maisha ni haya haya ndugu yangu. Tunakula burudani, tunaishi mara moja.
Tuishi mara moja, kufa mara moja, au sio?
Kabisa.
Naona hapa Juma Lokole bwana kamposti Nillan na kusema kwamba we hapa kwanza Nillan yuko kwenye business class.
Hatari sana. Watoto wa matajiri ndugu yangu.
Gharama yake tu hapo unaweza kujenga.
Yaani hawataki kuonekana. Unajua mimi nilikuwa naangalia kusema hivi wamekodi pipa peke yao. Maana watoto wanaonekana wanakula burudani. Peke yao tu mle wapo watatu na mama vipi?
Cheki Nillan ni kinywaji kiko kwa pembeni hapo.
Na anakunywa kistaarabu, lakini ingekuwa mimi ningepiga glasi yote naweka chini imekauka, lakini anakunywa kama mkubwa. Yaani kama mfanyabiashara kweli. Sasa mwanangu umekaa
Unajua kuna watoto wa kibongo kiwapandisha kwa ni vurugu.
Sio mpaka wakubwa ndugu yangu, sio watoto tu ndugu yangu. Hao mambo ni mtoto anaishi kishua. Cheki tu hivyo kaa kwanza. Mtoto anakuwa kishua, yani anaonyesha kwamba mimi hela nishazoea, maisha kama mimi nishazoea. Kwa glasi anapiga mdogo mdogo. Anapiga glasi kidogo anaweka, anaendelea na story.
Mtoto mwingine ukimpa sasa kunywa.
Pigwa dakika moja tu yote mpaka inaanza kumwagia mashavu, unakuta ameshatepeta. Amekunywa juisi yote kwa dakika moja. Lakini mtoto anakunywa kishua.
Alishazoea.
Alishazoea. Wewe mtu yuko kwenye city ya matajiri atakaje atakunywa juisi ovyo ovyo haraka haraka ishe. Kwa glass inajikuta mpaka anaweza
Kwanza kuta hapa analazimisha tu anataka maji.
Kwa sababu tu mama akasema hayakutaka maji ya baridi. Anataka maji ya baridi.
Yaani mimi nilikuwa ninapokuwa sawa, nikiona mtu eti anakataa soda anataka maji namshangaa.
Wewe ana akili huyu.
Akili kweli.
Ya, unajifanyaga.
Anakataa soda anataka maji.
Kuna watu wengine wanajifanyaga tu akienda hata akija kama akienda kijijini, anasema mimi sitaki kinywa vinywaji nataka maji. Sasa maji umeletea mjini sisi huku tunakunywaga maji. Maji. Watu wanataka soda unakunywa maji. Unajua maji ni afya, maji. Afya gani?
Naona hapa Juma Lokole akaja akaandika kwamba wenye jiji lao wapo kwenye business class. Wapo kwenye business Class.
class. Yaani ile daraja la wafanyabiashara.
Mama Dangote akasema awote.
Na anavyowapenda watoto huyo mama huyo.
Acha.
Anahisi ana furaha ya kuzidi.
Na niliona anahangaika kwenye Anahangaika nani?
Unachanganyikiwa mpaka upike nini?
Nani kaposti?
Au anahangaika Mama Dangote hata asivyo mawazo ni napikie nini? Unajua nipike nini ni kizuri ambacho yaani watakula mpaka wafurahie wanangu. Nipike nini ambao watanisifu kwamba bibi ni hatari. Yaani unajikuta unachanganyikiwa Unashindwa upike nini? Kwa hiyo inabidi upike chakula ambacho South Africa hakipo. Kwamba huwa hakipati.
Unaweza kapika alafu watoto wakalala njaa.
Wakasema si hatuli bana nayo. Sasa watoto unalaza njaa. Saa 8 usiku unaanza kukaanga makuku, hatuli kuku sisi. Saa 9 unatafuta hata mamwewe unakaanga. Maisha ni burudani sana.
Huyu hapa sasa kwamba Mama D nakupendaga mno. Kwa sababu kwamba Mungu azidishe baraka zake kwa uzao wako. Kwa sababu kwamba mimi nitakuja kuwafulia nguo zao na kula cha mchana. Jioni mnanipa posho naondoka zangu.
Wakina Tifa kwamba aje wafulie nguo au anafanya kazi. Alafu jioni anapewa kaposho kake anatembea. Vizuri sana.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Ajiandae na dictionary Mama Dangote. Mama Dangote jiandae na nini?
Dictionary.
Wakina Juma Lokole wote.
Wote Juma Lokole pia atakanyaga pale. Ila Zai anajua anaongea Kiswahili. Kwa Zai ataenda wale watoto wenyewe.
Hawezi kutusharadia tutoto.
Yaani
Tutaona picha. Oh, yes, niko na Tifa. Ongea Kiingereza Juma.
Yeah, Tifa here in the house, on in the house. On.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini burudani sisi tunachotaka tuone.
Kwa sababu kwamba jamani, tunakutana Mwalimu Nyerere saa ngapi? Juma, nipe ratiba.
Ndio shafika. Si saa 1 ndugu yangu kweli watakuwa
Huyo wa kwanza anasema kwamba saa 1 usiku. Kuna saa kwamba saa 1 usiku, mbona masaa mengi? Kuna masaa kwamba inafika Nairobi saa 10 na jioni, saa kwamba saa 10 ya jioni, kisha wana connect na ndege ya Dar ambayo inafika saa 1.
Sawa sawa, nimempata. Ya, si unajua waga ndio hivyo. Yaani hata kama ukitoka Bongo unaenda Ulaya, Nairobi unafanya connection unaenda Ethiopia, Ethiopia unatembea.
Kwa sababu kwamba wanapitia Nairobi, ni lazima washuke hapa. Kuna mwingine anasema kwamba niko hapa airport na wasubiri kwa hamu kweli kweli.
Kwa maana yake saa 1 ndo muda wa kutia timu.
Kutia timu. Kwa sababu kwamba business class unajua wewe. Unaisikia?
Ndo hiyo alokakaa mtoto.
Ndio hiyo aliyokaa mtoto sasa.
Kula burudani, watu wenye pesa zao, watoto akishua.
Kuna saa kwamba jamani naombeni mtoa matangazo huyo. Kwa sababu kwamba the first prince.
Pin nani huyo? Nillan.
Prince Nillan.
Okay.
Kwa sababu kwamba jiji litazizima leo.
Kesho, leo kidogo kidogo leo ametushtua tu kama picha picha nini. Asubuhi tukiamka anamtengeneza nywele Diamond, watu machozi. Watu washika simu, shangae na loana simu, sema nini jasho, umekwaje? Kumbe anaumia jamani.
Kwa sababu kwamba na hivi tushamaliza kuapishana, jiji litazizima.
Yaani sasa hivi story kubwa itakuwa ni Zari. Unajua sasa hivi hakuna cha kampeni, hakuna cha kuapishwa si na nani. Zanzibar washaweza kuapisha, leo huku Tanzania bara wameweza kuapisha, kwa mambo ni kwenye utendaji wa kazi tu.
Jiji ni kuzizima.
Kwa anakuja Zari anaenda kutia changamoto
Kwa sababu kwamba woyo kama naliona jiji litakavyochemka leo.
kwa moto.
Kwa sababu kwamba na walivyokuwa hawajui Kiswahili, Juma uso wako utauweka wapi?
Atakuwa anaongea na Zari, atakuwa anaongea na Zari.
Kwa sababu kwamba da aisee waje bwana, ila watamkuta Kijemba anasumbuka na majungu pasipo kujibiwa.
Nani huyo tena?
Sijui Kijemba anasumbuka na majungu.
Okay, Harmonize.
Kwa sababu kwamba hey, kazi kweli kweli. Kwa sababu kwamba bora Insta ichachuke. Kwa sababu kwamba I'm so happy. Kwa sababu kwamba da kumekucha. Kwa sababu kwamba Juma utaweza kuongea nao?
Au unatujaza upepo tu sasa hivi unajifanya unajiamini, wakishafika unaweza wa kwanza unakuwa unachungulia. Kama kanila ni kama uchunguliaga kwa mbali.
Kana namchungulia Juma tu.
Anaona mchungulia anaongea nini huyo?
Anaongea nini huyu?
Ila atakuwa busy, jua anaweza kaa wakaona siku moja mbili afu akiendelea na harakati zake za kazi.
Kwa sababu kwamba mashallah awafanyie wepesi safari yao kwa baraka zake Mola. Kwa sababu kwamba kwamba nakoneaga huruma haka sijui kwa nini.
Kana ni kanila ni kapole sana.
Kanila njaa kako busy yani mambo yake.
Yaani akaeleweki. Kapole pole sana.
Akaeleweki yani kako busy sana kale katoto bwana.
Kabisa.
Kwa sababu kwamba hawa watoto nyota inawaka sana. Na kweli nyota inawaka kweli kweli.
Sana mno.
Kwa sababu kwamba nipo airport, kwa sababu kwamba interview kwenye mashamsham kama namuona Dida anavyopunga punga.
Kwa ila Wasafi wakashangaa wakampigia content. Wasafi wakamshangaa wanamfanyia Zari interview.
Yaani sio Zari ni lazima. Nila ni wanakuita kanila ni.
Lazima.
Njoo hapa Nila tufanye interview.
Kataongea nini?
Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.